Jomba, naitwa Mrisho Mpoto. Hapa tupo Kibamba huku nyumbani kwa marehemu Mngereza, nyumbani kwake kabisa, panaitwa Luguruni, kwa ajili ya kuja kufariji familia, lakini kuwatia nguvu, lakini kuambia kwamba mpendwa wao alikuwa na mchango kwetu. Kwa hiyo kwa niaba ya wasanii nimekuja kwa ajili ya kutoa pole, lakini pia kulipa fadhila.
Okay.
Yeah.
Jana tumeona umehimiza sana kuhusiana na swala la wasanii. Labda kwa nini uliamua kuambia wasanii maneno kama yale kwamba tukumbuke Mngereza alivyotusaidia na vitu kama hivyo, kwa tujitokeze mapema jamani, tukaupokee mwili wake. Ni kitu gani ambacho kilikusukuma kuamua kuandika maneno kama yale?
Kitu ambacho kimenisukuma ni maswali mengi yanayoulizwa na wananchi wa kawaida kwamba kwa nini wasanii wanachagua misiba? Swali la dhariri kabisa, swali la aibu kubwa, swali ambalo ukilisikia roho inaweza ikakuuma. Yaani imefika wakati sisi wote wasanii tumewekwa kwenye kapu moja kwamba tunachagua misiba. Tukiona msiba huu utakuwa na kiki, msiba huu utakuwa na waheshimiwa, msiba huu utakuwa na fursa, basi ndio tumekuwa tunajitokeza kwa wingi, au msiba huu utakuwa na media, tunajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo lile swali mimi nikasema kwamba si swali zuri sana, na ukiangalia kwa watu ambao wametenda mema, wametufanyia mazuri, unategemea kuona kwamba watu wengi watakuja kumzika mtu kama Mngereza. Kiukweli kabisa, hata nyinyi wanahabari, hata nyinyi Bongo5 ni mashahidi. Mngereza alikuwa anajitoa kwenye kila tukio, kwenye kila event, kwenye kila tamasha. Mpe jambo lako hata kwa dharura, atakuja. Omba ushauri, umekwama kwenye mamlaka ya serikali, atahakikisha unafanikiwa. Kwa hiyo nilitegemea tungekuwepo wengi sana hapa. Labda nikasema Luguruni mbali, nikasema labda kwa sababu ya Christmas inawezekana watu wamelala wamechoka, lakini mimi nitumie, najua Bongo5 mnafika mbali sana. Bongo5 ni media kubwa. Nitumie nafasi hii kuwaomba wasanii, tutatoa maneno, tutatoa nafasi ya watu kutusema sana. Mngereza alikuwa mtu mwema, hajawahi kumtendea mtu jambo baya. Kila mtu aliwahi kumsaidia. Watu wajitokeze Karimjee. Inawezekana hawana taarifa, natumia nafasi hii kuwapa taarifa. Wajitokeze kwa wingi Karimjee kesho kuanzia saa 2. Twende tukafariji. Mimi nataka kikubwa twende tukafariji familia. Nimemwona mjane pale. Mjane sasa hivi sio yeye, anaishi kwa faraja na matumaini tu, na hakuna mtu mwingine atakaweza kumfariji na kumpa matumaini isipokuwa sisi, ambaye alikuwa anaacha kitanda chake anakuja kutuhudumia, tunafanikiwa kwenye mambo yetu. Watoto wake waliokuwa ni wadogo wanataka kuona baba aliyokuwa akiwafanyia kazi, je, wamemlipa nini? Kwa hiyo ninasema familia inahitaji faraja. Tukutane pale Karimjee kesho, twende tukamuage wakati anakwenda kwenye nyumba yake ya mapumziko ya milele kule Kilimanjaro.
Okay. Mimi nataka tuongelee kwa upande wa wasanii.
Yeah.
Na pigo likoje?
Naam.
Yani mmepata pigo kwa upande upi hasa? Yani kwa sababu ukiangalia alikuwa anawatetea wasanii sana, nyimbo zikufungiwa, kimbilio ilikuwa ni Mngereza, right? Na ndo mtu ambaye alikuwa yani anauelewa muziki, anaelewa tasnia vizuri. Nataka kuongelea kwa upande wa tasnia. Tumepoteza mtu muhimu sana, lakini wewe unaiona wapi tasnia baada ya Mngereza kupotea?
Haizuii kusema kwamba ni pigo, lakini pia Mngereza nafasi yake ni ya kimamlaka, ni ya kimfumo. Mfumo ndio ulitogea Mngereza. Kwa hiyo naamini mfumo utatogea mtu mwingine, japokuwa haliwezi kuziba pengo la Mngereza, lakini siwezi kusema kabisa kwamba mfumo hautatupatia mtu mwingine, utatupatia utendaji wake, siwezi kuahidi hapa kwa sababu ile ni mamlaka.
Okay.
Yeah.
Sawa, toa neno moja basi kwa Tanzania pamoja na wasanii.
Duniani hapa tunapita, tuna maisha baada ya hapa, lakini mtu akikutendea wema mlipe wema.